Kwa utaratibu wa kanisa letu, mali yenye thamani kubwa kama hazina hii ni lazima ifikishwe makao makuu ya kanisa letu, Vatican. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kutambua kuwa hili ni jukumu letu kama kanisa kuhakikisha hazina hii inafikishwa huko mapema iwezekanavyo, ikiwa salama bila tatizo lolote. Asanteni sana.
Obie Baba Askofu, hiyo ndio neno ya msingi kabisa. Lakini kwanza hazina hii ifika nafasi ya salama kabla ya kusanya nyingine kusafisha pamoja kwenda huko.
Jambo pekee lililoko hapa ni kufikiria namna gani ya kuitunza kwa makini sana hazina hii mpaka wakati wa kusafirisha.
Hilo ni muhimu sana. Kwanza wenzetu hawa wamelifikisha kwetu likiwa salama. Kwa hiyo ni jukumu letu kulitunza na kulifikisha huko likiwa salama mapema iwezekanavyo.
Kimsingi kila kitu kiko wazi hapa. Jukumu la ulinzi halikwepeki. Kitu pekee ni jinsi ya kuitunza mpaka hapo utakaposafirisha.
Kwa hiyo unamaanisha ni ulinzi gani utakaotumika?
Exactly.
Mimi nadhani sanduku hili iliyotumika kuletea hazina hii ni tosha kabisa, ni salama usalimini kuliko kutaka kuihamisha.
Si salama, sanduku hili si imara.
Lazima tutafute njia nyingine ya uhifadhi ili kuwepo na usalama zaidi.
Okay. Basi mimi nadhani tutengeneze sanduku lingine imara la chuma au la shaba, kisha tununulie kufuli zake madhubuti na funguo zake tuhifadhi kwa siri.
Wazo lako ni zuri. Kilichobaki hapa ni nani atachukua dhamana ya ulinzi. Itakuwa chini ya nani? Tutaajiri walinzi wapya au tutatumia wale ambao tuko nao siku zote?
Hakuna haja ya kupoteza pesa na kuajiri walinzi wapya wakati hawa waliopo ni waaminifu tu.
Sikiliza Singano. Hili ni jambo la dharura na dharura lazima ichukuliwe katika njia ya dharura. Limeshakuwa jambo nyeti. Hatuwezi tukawatumia walinzi tuliokuwa nao sababu tayari wana majukumu mengine. Lazima tupate walinzi wapya. Tuweke walinzi imara kutoka katika kampuni za ulinzi ambazo zina uzoefu juu ya jambo hili. Kampuni mpya ya ulinzi hapa kwa ajili ya kulinda kabla ya kusafirisha.
Inavyoonekana walinzi tulio nao hawapaswi kupewa jukumu hilo, sivyo?
Ndivyo ninavyofikiria. Tuweke walinzi ambao ni imara kutoka katika kampuni za ulinzi ambazo zina uzoefu juu ya jambo hili, waweze kuilinda hiyo tuko salama mpaka wakati wa kusafirisha. Au wenzangu mnaonaje?
Hiyo ni swala nyinyi wenyeji, maana nyinyi watambua hali ya usalama nchi yenu.
Mimi nadhani mawazo yenu yote ni sahihi. Kwa hiyo jambo hilo lifanyike haraka. Lakini mimi naonelea hazina hii itunzwe humu humu ndani ya kanisa na itakaa upande wa kulia wa madhabahu, ili tunapoingia na kutoka tuione hazina hii, na pia kila muumini awe mlinzi.
Ni kweli Baba Askofu, umakini wetu na utulivu ni ulinzi tosha wa hazina hii, ila kama watatokea watu wenye imani dhaifu, tunaweza kuingia majaribuni.
Katika nyakati za hatari kama usiku na wakati hakuna watu wengi hapa kanisani, tutapanga zamu kwa walinzi tulio nao kulilinda.
Hilo ni wazo zuri kabisa, hata mimi naliunga mkono 100%.
Nadhani hili limeeleweka. Kikao kimekwisha na ninakifunga kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Maziko,
Asante Askofu.
karibu.
Asante. Ndio. Askofu, mimi na jambo ambalo bado halijaniingia akilini.
Jambo lipi?
Ni kuhusu hazina. Kile kikao chetu tulikuwa tumekizungumza leo.
Ehe.
Ni kwamba mimi siafiki kuwatumia walinzi wetu wa kawaida wa kila siku. Nikishauri tuwe na walinzi wa ziada kwa ajili hiyo.
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini hasa?
Baskofu, kwanza ile hazina ni kubwa. Na pia mpaka sasa hivi karibu kila mtu anafahamu kwamba ile hazina tunayo hapa.
Kweli
Sasa kunaweza kutokea watu wakawa na dhamira mbaya, wakawa wanataka kufanya kitendo kibaya kuhusu hiyo hazina. Sasa ningeshauri kwamba tuwe na ulinzi maalum kwa ajili hiyo na pia kwa masaa yote.
nimeelewa unachomaanisha, lakini kwa sasa tulipe muda mpaka kikao kijacho, nasikia, ili tupate maamuzi ya pamoja
Ndio Askofu. Sawa.
Lakini kwa sasa tulikabidhi kwenye ofisi ya ulinzi
Sawa.
mpaka tutakapokaa tena. Hata hivyo, neno la Mungu linasema Bwana asipolinda, yeye alindaye akesha bure. Tumwamini Mungu, mzee Maziko.
Sawa Askofu.
Unajua mimi sijui kwa nini umeamua kupoteza pesa zako kwa ajili ya kununulia mimi zawadi kama hizi.
Unajua katika vitu vinavyonipa raha siku zote ni kuwa wakati wa kuwa na wewe sehemu mbalimbali. That's why leo nikaamua hivyo. Hmm?
Kuungana na mimi katika sherehe ya kanisa.
No, because I love you. I'm coming.
Wapi?
Nenda kuoga kidogo, nakuja sasa hivi.
Hey, honey. We muda wote unafanya nini huko bafuni? Unaoga tu. Eti mama.
Nasikitika sana umeingia katika mikono yetu, kitu ambacho kila apataye bahati hii huwa anajutia siku zote. Ulidhani kufunga mlango wa nyumba ni kinga ya watu kama sisi kuingia.
Lakini nyinyi ni akina nani? Mnataka nini kutoka kwangu?
Najua hujui kwa nini uko hapa. Wacha nikukumbushe. Jumanne usiku ulikuwa wapi na nini kilichotokea?
Mimi ninavyokumbuka, mara nyingi huwa napenda kuchelewa sana pale ofisini Caritas. Kwa maana huwa na kazi nyingi sana. Sasa nyinyi mnafanya nini hapa?
Okay, Stefano.
Maurus. Hivi wewe hujui kwamba hii ni hazina ya kanisa?
Naomba iwe siri. Mimi ni mwenzako.
Hakuna cha siri na kufikisha katika uongozi wa kanisa na unaingia katika vyombo vya sheria mara moja. Tangulia mwenyewe. Stefano, nitakuumiza, tangulia mwenyewe. Stefano. Jua ni hazina ya kanisa? Stefano, na kuuliza hujui kama ni hazina ya kanisa. Subiri basi.
Kwa hiyo mzee, ni kama hivyo nilivyokueleza, ni kwamba sura nzima ya tukio hili Maurice ana ABC ya kutusaidia katika jambo hili. Kwa lugha nyingine, anahusika moja kwa moja katika tukio zima.
Mzee Maziko. Afande. Naomba mnionee huruma nisameheni, sijakusudia hili swala.
Maurus, wewe ni kijana ambaye umelelewa hapa kanisani. Unafanya dhambi kama hiyo? Wale wengine ambao tunawafundisha maadili mema, watuelewa vipi? Alafu sio wewe nilikuwa naona kama ni mfano wa kuigwa.
Hiyo mzee.
Kwa hili kweli sina njia. Sheria lazima ichukue mkondo wake. Kweli. Sorry.
Mwambie basi hata baba.
Hili jambo ni gumu kwa sababu tayari liko katika mikono ya sheria. Na kitu kishakuwa katika mikono ya sheria hakuna ambalo tunaweza kufanya. Labda mwenzangu una fikira gani?
Maziko, jua wewe ni mzazi kama mimi, naona tunaweza tukapata cha kufanya.
Naona Maurice anapata tabu sana bila sababu za msingi.
Maurice anapata tabu sana bila sababu za msingi. Yaani wewe uone mpaka sasa kosa lake alifanya. Na uone kwamba amechangia kiasi kubwa katika kuchafua jina la kanisa kwamba halina uaminifu. Halafu uone kwamba ni sababu ya msingi ya kuweka katika mkono wa sheria. Vipi bwana?
Sawa. Kosa kama hili limeshatokea. Sidhani kama kumshikilia Maurice polisi ni swala jema, kwa sababu haitaibadili hali ile. Itaendelea kuwa ile ile. Huoni hapo kuna sababu za kumtoa?
Hapo ndio umechafua kabisa. Najua una uchungu wewe kama mzazi. Lakini kuna wakati kwamba mwache mtoto wako apite katika mkono wa sheria aweze kunidhamishwa kidogo ili asiweze kurudia ile kosa.
Mimi sitaki kusikia neno jingine tena. Ninachokuomba uende ukafute kesi hii ili Maurice awe huru.
Ile jambo lishaingia utata. Unajua hili swala liko katika mikono ya dola. Lile ni kosa la jinai. Kosa la jinai, mlalamikaji ni jamhuri. Sasa mzee mwenzangu anataka hapo mimi nifanye nini? Au labda tusubiri peleke mahakamani.
Masiku mahakamani. Jua ikifika mahakamani itakuwa jambo baya sana. Eh? Na huyu Maurice hatatengwa na kanisa. Eh? Hebu kumbuka imani yetu inatutaka tusamehe mno kuliko kuadhibu. Utakapomsamehe Maurice leo utakuwa umempa nafasi kubwa kwa siku za usoni ili kuwa kijana mwema.
Hata kama hatofika huko. Lakini uone kwamba watu tayari kanisani watakuwa hawana imani naye.
Sawa Maziku, lakini jua mimi nitakapomtoa nitamsafirisha akae kwa muda, alafu hata akirudi utakuwa amesahau. Hebu fikiria mzee Maziku.
Sikia bwana. Mimi sio kama sina uchungu juu ya Maurice kitiwa ndani. Lakini hofu yangu kubwa iko kwa Stefano. Stefano ameokoa mali ya kanisa. Atajisikiaje? Bila shaka atasikia vibaya bwana. Mimi siwezi bwana.
Mimi najua alichokifanya Stefano ni cha kishujaa sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Oh, my hero. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu karibu.
Asante, nashukuru mzee.
Yeah.
Mzee Singano alikuwa hapa eh?
Nilikuwa tumejadili kitu kidogo. Ala, kwa nini mkutana hapo nje?
Ndiyo, nimekutana naye hapo nje ila anaonekana kama hana furaha hivi. Kuna nini?
Oh, nadhani mawazo ya kawaida tu. Unajua siku haziko sawa.
Basi sawa mzee, nimeitikia wito.
Yeah. Ni kwamba kuna jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria.
Ndio.
Kabla ya kufika katika ngazi za juu, naona kwamba ni kubrief kidogo.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Niachie.
Basi nashukuru sana. Asante sana.
Swala la ulinzi linabaki kama lilivyo siku zote. Ila mimi nitakuwa katika ukaguzi wa ulinzi kila usiku nikishirikiana na Stefano. Nadhani mmenielewa. Kwa sasa toka tumeweza kuzungumza, lakini ningependa kupata ripoti ya kila mmoja wenu kila usiku kwa tukio lolote ile ambalo litakalokuwa limetokea. Sawa Stefano?
Sawa mzee, hakuna tatizo.
Sawa, tumemaliza.
Mzee Maziku, sina budi kukupongeza sana. Mungu akubariki sana kutokana na kitendo hiki cha kishujaa ulichokifanya katika maandalizi ya sherehe hii ya kijana wetu. Kwa kweli nimefurahi sana kwa kuwa kijana wetu sasa ametangazwa kuwa shujaa wa kanisa letu. Tungekuwa wapi leo? Tungekuwa tumeshaibika kama hazina hii ingekuwa imekwisha kwenda. Nakupongeza sana. Mungu akubariki sana. Hongera sana. Kijana wetu, once again, tunakupongeza sana kwa jinsi ulivyofanya na kuletea kanisa letu sifa. Ni umekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa. Mungu akubariki sana.
Baba Askofu, hata mimi naona fahari sana juu ya kijana wetu kuwa shujaa. Hiyo inaonyesha kwamba malezi tuliokuwa tumempa mazuri yameonyesha manufaa kiasi cha kumfanya yeye shujaa, sio kwa kanisa hili tu, lakini kwa jamii ya Tanzania yote.
Hivi ndivyo ninavyoweza kukumbuka. Sasa mimi kosa langu ni nini? Kulinda mali za kanisa na nyinyi zinawahusu nini?
Sina muda wa kukujibu, Mr. Hero.
Jimmy, relax. Wanauliza nini au unahusikaje? Ni mimi Maurus. Mr. and Mrs. Stefano.
Maurus, wewe tunashikiliwa na polisi kwa
Na ulijifanya shujaa mkubwa sana, lakini hukujua huko nyuma kulikuwa na mashujaa kabla yako na wamepita.
No, no. Mama, don't kill my wife, please.
Keti hapa na utulie.
Wewe dada mzuri mrembo, upaswi kuwa jambazi na haramia. Ulipaswa na roho nzuri, bado unakuwa vitu kama
Nyamaza! Kengewe, mbona unaongea sana? Foolish!
Veronica. Jua huyu ni kijana shujaa, shujaa sana. Eti anataka kujua nani aliyemtoa mwanangu Maurus polisi. Ni mimi ndiyo niliyemtoa Maurus polisi, na mimi ndiyo niliyeamuru utekwe wewe na mkeo Lisa. Sasa basi, je, uko tayari kufanya chochote nitakachokuamuru ili kuokoa maisha ya mke wako Lisa?
Najua unampenda sana Lisa, si ndivyo?
Ndio, ndio mzee, niko tayari kufanya chochote utakachoniambia. Niko tayari.
Okay, good. Nahitaji uende ukavunje hazina ya kanisa uniletee hapa, ndipo nitakapomwachia Lisa salama salmin.
Stefan, mume wangu, naomba usifanye hivyo.
Ndio mzee, niko tayari kufanya.
Well done, smart boy.
Stefan, usiende, usiende mume wangu, usiende.
Niko tayari.
Maulos.
Yes, Dad.
Kuwa safari pamoja.
Twende, twende, tunachelewa. Stefano, ni wewe? Wewe ni wangu.
Tulia kimya. Geuka unakutoka. Geuka.
Geuka. Geuka, geuka, geuka. Move.
Move. Aya, tayari nimeshatekeleza kile mlichonituma. Hii hapa kazi nimemaliza. Namtaka mke wangu. Namtaka mke wangu. Bado wangu.
Hey, iya wewe. My son.
Dad.
Je, hakuna problem yoyote iliyotokea?
Mambo yote yamekwenda kama ilivyopangwa, lakini kwa bahati mbaya wakati tunatoka mimi nilikuwa nimevaa socks. Mr. Maziko alimuona Stefano.
God. Hivyo mlimuacha arudi akiwa hai.
I'm sorry, Dad.
Pelekeni mapumzikoni huyu mtu nipate muda wa kufikiri zaidi.
Peleka! Sasa jamani, nimeshatekeleza kile mlichonituma. Mimi namtaka mke wangu. Mbona mnanisumbua hivi jamani?
Shut up!
Tena.
Hakuna kitu ulichoficha huku.
Sema peleka. Da.
Mpelekeni.
I'm sorry, Dad.
Nyamaza! Shut up! Nyamaza! Nenda pumzika na mumeo huko.
Bwana, mambo vipi shikaji?
Safi, shwari, vipi?
Poa. Bwana shikaji, gari yangu rafiki yangu betri ichomi yani, umeona?
Leo sasa sisi tukusaidie vipi?
Sasa mimi kama vipi nilikuwa lazima betri ile moja ni kubusi gari wake mara moja, afu niweke mchumba. Si unajua tena shikaji.
Hatuna waya wa kuboost.
Wewe mimi nao wala tena.
Bwana waya hatuna bwana. Waya sisi hatuna chochote.
Twende bwana.
Oh. Yes, nimewaona.
Peleka wapi jamani?
Hey, come on.
Chochote kile kilichoniambia mimi nimefanya, lakini bado Usiniue tafadhali, usiniue. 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 Nakuomba tu. Siwezi kukuua. Kwa nani? Unaweza kunifahamu tu. Unaweza kunifahamu.
Kwa hiyo walipogundua kwamba nimezijua njama zao, basi nimekuwa nikiandamwa na mikasa ya namna hii. Na najua tayari hata kule kanisani nitakuwa naonekana ndivyo sivyo. Sidhani kama watakuwa wananielewa vizuri.
Usijali Anuga. Najaribu kusaidia. Usijali.
Lakini pamoja na hayo, wewe mwenzangu ni nani? Kwa nini umeamua kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya kuniokoa mimi?
Utanifahamu. Ila kwa sasa hivi tuna kazi moja kufanya. Sawa.
Unajua walisahau kuchukua simu yangu. Naweza kupata namba yako ya simu?
Tena hakuna kitu ulichoficha huku.
Kwani kuna mtu ambaye alijua kwamba atakuwa hai yeye?
Mimi sielewi.
Elewi kabisa. Okay. Amsubiri kwanza. Lakini okay, tunaweza tukaenda kwa sababu hakuna swali lililokosa jibu. Tutajua tu nini kinachoendelea.
Nikwambie kitu kimoja Stefano. Mwanaume siku zote hatakiwi kusubiri mambo yatokee. Mwanaume anatakiwa yeye ndio kwanza kusababisha mambo yatokee. Sawa?
Yangu.
Mmefanya makosa makubwa sana na kupoteza muda mpaka Stefano anabaki kuwa hai. Jua kazi yetu kufanya kosa ni marufuku. Sasa basi, sikilizeni. Veronica,
Sawa.
kuanzia sasa nitakukabidhi kila kitu. Sawa?
Sawa mzee.
Jimmy,
Basi.
wape disiplini hao ili siku nyingine wasirudie kosa. Okay.
Karibu sana. Hapo ni nyumbani kwangu. Japokuwa umelazimika kwa wakati wa matatizo.
Nashukuru sana.
Alright, sasa leo utalala hapa mpaka siku ya kesho, wakati kutafuta mbinu nyingine ya kufanya. Sawa?
Kwani nyumbani kwangu bado sio salama?
Kwa usiku huu sikushauri ufanye kitu chochote kile. Ila kesho unaweza kwenda kama kuna lazima kufanya hivyo. Maana bado kuna kazi ya kumwokoa mkeo. Wacha kupatie maji.
Tulibadilisha utaratibu baada ya jaribio la kwanza ambalo lilikuwa limekwama. Kwa hiyo ikabidi kwamba lazima kila usiku niwepo mimi katika ulinzi. Na tuligundua kwamba zile ni njama kwa sababu siku ile walinzi hawakuwepo. Kwa hiyo nikaamua kuweka mtego. Ingawa sikuwa na wasiwasi sana.
Na unasema kwamba siku hiyo kulikuwa na hakuna walinzi, ina maana kuna kitu ambacho kimepangwa maalum.
Ni kweli, naweza kukuelewa. Sasa unapokumbuka pale ambapo tulikuwa tumeteremka pale. Basi pale ndipo nilipowafuma wao baada ya hilo tukio. Walitumia mlango wa nyuma.
Okay.
Huwa funguo nani anakaa nazo? Funguo anashika yule ambaye ana zamu ya ulinzi siku ile.
Okay, basi naomba tumuone huyo mlinzi ambaye alikuwa zamu siku hiyo.
Bila shaka. Bila shaka anaweza kuona.
By the way, uliweza kuwatambua wahalifu siku hiyo?
Ya, niliweza kumtambua Stefano. Yule mwingine ambaye nadhani ndio alinipiga nikaanguka, yeye sikuweza kumtambua.
Vijana hao bwana. Vijana bwana si watu wa kuamini sana. Hata ile tukio la mwanzo inawezekana ni janja yake tu ya kuficha maovu, lakini alishakuwa na mpango huu siku nyingi.
Okay. Naomba tuwaone walinzi.
Kwa kifupi, mambo yameshaharibika. Vatican wanaitaka ile hazina iwe imewakilishwa makao makuu, na kabla ya siku 3 wanatuma mjumbe maalum kuja kuichukua.
Jesus.
Ndio.
Sasa tumefanyaje baba Askofu?
Mpaka sasa sijajua nini cha kufanya.
Maana siwezi hata kuwaambia wasubiri kidogo, kwa sababu sina sababu za msingi za kuwaambia wafanye hivyo.
Sasa Baba Askofu, unajua mambo yako polisi.
Ndiyo
Tukiweza tukaripoti wizi huu, lakini kibaya zaidi ni kwamba inamhusisha kijana wetu hapa kanisani.
kweli,
Sasa tukificha, polisi wakagundua kwenye ripoti yao ni kwamba kanisa moja kwa moja litahusishwa na swala hili. Sasa sijui tufanye nini Baba Askofu?
kabla sijajibu chochote makao makuu, kwanza tuwaarifu waumini kama tulivyofanya awali wakati tunapokea hazina hii. Alafu itisha kikao cha wakuu wa parokia zote ili tuwape taarifa hizi.
Sawa Baba Askofu.
Umenisikia?
Sawa. Mambo haya yamekuwa kama majaribu. Hakuna mtu angetegemea kijana yule angeweza kwenda kinyume na akayafanya aliyofanya. Baba Askofu ameagiza kwamba kila parokia iandike ripoti yake juu ya jambo hili.
Mimi sioni haja ya kulipaka matope kanisa, kwani huyu Stefano ameshindikana kabisa kupatikana.
Ningeomba tuwe watulivu. Vyombo vya usalama vinamshughulikia. Tuvumilie tuone mwisho wake. Kwa vile tumefikia mwisho wa kikao chetu hichi, naomba kwamba tuende nyumbani kwa na amani. Singano.
Oh, Maziko, kuna nini?
Nimewaona wale walinzi wakati wakihojiwa na polisi mbele yangu. Wakakiri kwamba wewe ndio uliotoa amri siku ile kwamba wasiwepo kazini kwa shughuli maalum. Ni kweli?
Maziko, si kweli, si kweli kabisa hiyo jambo. Kweli mimi naweza nikafanya mambo kama hayo?
Naweza nisiamini mimi, lakini hivyo walinzi walivyosema. Halafu na wasiwasi kuhusu ile tukio lilotokea juzi hapa. Anyway, kesho polisi wanakuja kutaka maelezo yako. Sawa.
Mkwenji, unahisi nyumba yako ndivyo ulivyoacha?
Ya, ndivyo nilivyoacha.
Iko sawa?
Ya, iko sawa.
Una uhakika?
Ndio.
Oh, Stefano, chukua kile ambacho unahisi kina haraka, then tuondoke.
Sawa.
Tumevamia. Vipi, unamfahamu?
Jamaa anaonekana umejiandaa kisawasawa.
Kwa nauliza hivyo?
Huyu jamaa nafahamu ndio wale walionipeleka kule godown tulikuwa nao.
Na ndio maana nilikwambia muda ule wakati tutafika, wewe upitie mlangoni, mimi nipitie dirishani. Nataka nifahamu nani anakufuatilia, kama ni polisi au majambazi. Sasa nimeelewa nani anakufuatilia.
Lakini wewe ni nani na kwa nini umeamua kuhatarisha maisha yako kwa ajili yangu kuniokoa?
Kwa sababu nafahamu wewe sio mhalifu.
Nisaidie mbele.
Wewe sio hivyo.
Ndio hivi bwana.
Angalia kwangu nilivyoandika.
Ah, kweli hebu niandike. Christopher, kafungue mlango. Kafungue mlango.
Nenda kule chini. Kaa chini. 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 Tulia. Chini.
Nani nini? Nataka nini?
Usiposhirikiana na sisi namaliza familia yako. Asha! Hey, hey.
Nampeleka wapi baba?
Kimya.
Baba.
Akijaribu kuongea mtu naua. Akiongea mtu naua. Akiongea mtu naua.
Shit. Stefano. Stefano. Maziko ya matatizoni. What? Mr. Maziko ya matatizoni. We have to go there.
Ngoja kwanza. Lakini wewe ni nani na nani anayekuwa anakupatia hizi taarifa kila wakati?
Stefano, it's a long story. Hatuna muda kutosha kukaa kuzungumzia swala hili. Sawa? Kwa sasa hivi tuondoke tukashughulikie hili jambo. Tuongee siku nyingine. Sawa.
Mama. Mama. Mama Maziko. Kuna nini? Kuna nini kimetokea?
Eti kuna nini? Kuna nini mama?
Stefano. Stefano. Hata wewe
Nini kimetokea?
unauliza kitu ambacho unakifahamu.
Mama, mimi sijui chochote, yani sijui chochote kabisa.
Stefano, Maziko amekukosea nini? Kwa nini? Kwa nini unamfanya hivyo mume wangu Stefano?
Mama, mimi sielewi chochote, sielewi chochote na yani ndio niambie nini kimetokea, sielewi chochote.
Stefano, natoa taarifa polisi.
Sasa polisi ya taarifa za nini mama, wakati nakwambia mimi sielewi.
Mume wangu, Maziko! Maziko! Mume wangu jamani.
Wewe mzee utaozea humu ndani jela kwa kuongea ongea kutaka madaraka.
Morris,
Shut up!
ungejua babako alipata tabu kutoa jela wewe. Nitamwambia babako.
What?
Una tabia mbaya sana wewe.
Rafiki Maziko, Mr. Maziko, Maziko, karibu sana mlinzi wa nyumba ya Mungu ndani ya himaya yangu.
Singano unafanya nini hapa?
Hivi kaa ukijua siwezi kuendelea kuwa kibaraka wa Warumi na kuendelea kulinda mali za wakubwa alafu zipelekwe Vatican, na sisi huku tukiendelea kuwa maskini. Mpaka lini Maziko?
Lakini wewe umechukua kiapo mbele ya Mungu, utalinda kanisa na kulihudumia.
Sawa, lakini sio kwa jambo hilo.
Mle kuna fimbo zinazotumiwa na maaskofu. Kuna misalaba ambayo haitakiwi kugusa na mtu mwingine yeyote nje ya makao makuu ya kanisa. Unalijua hilo?
Kiimani ndivyo, eh? Lakini kidunia hivi unafikiria mali zote zilizotengenezwa kwa dhahabu zilizojaa ndani ya maboksi yale, lakini mali za kiasi gani? Walinipata zamani kuwa kibaraka wao, kwa sasa sihitaji tena, na ninachohitaji mali zile ziwe ndani ya himaya yangu.
Kwa hiyo mkashirikiana na Stefano kuibia kanisa.
Stefano hahusiki na chochote. Stefano alikuwa kama mbuzi wa kafara tu. Pole sana.
Hello?
Ya Stefano,
Hey, mzee.
yamebaki masaa 12 tu ya kujisalimisha. Sipojisalimisha naipeleka roho ya mkeo kuzimu. Ngea!
Lisa.
Naomba uje wataniua hawa.
Shit.
Lisa, vipi? Lisa.
Vipi?
Ha?
Lisa. Lisa.
Leo peleka seo. Shit. Odio matona ya mtambo ya chingwani. Jimmy.
Bas.
Letea Maziko mimi hapa, hakikisha amekula. Nahitaji ya saini hayo makaratasi ili anisafishie jina kwa tukio hili kabla roho yake haijaacha mwili. Go!
Sawa boss.
Jimmy! Come, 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 come. Kwanza letea mimi mkoba wangu uko ndani ya gari. Ndimo yalimo makaratasi ya kusaini Maziko. Nataka ajikange mwenyewe kwa mafuta yake, hata akifa asikumbukwe kwa wema wake. Go!
Sawa boss.
Unataka nini?
Mzee. Hey, wewe. Utakula nini? Mzee. Mzee, inuka. Mzee. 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 Inuka. Maziku hana fahamu kabisa. Sijui ni kafa au mzima.
Dad.
Oh, Maurus.
Tumalize kabisa Dad. Dad hawezi kusaidia, tumalize kabisa Dad.
Sijui kwa nini nahitaji awe hai. Najua leo walinzi wamehojiwa na wametoa ushahidi wao, mimi ndiye mhusika, na hata Maziko mwenyewe ameshanishtukia kuwa mimi nahusika moja kwa moja. Sasa basi, ninachohitaji asaini baadhi ya makaratasi ili ionekane yeye ndiye mhusika na alikufa au alijiua baada ya kudhulumiwa na matapeli wenzake.
Dad, ina maana hizi ripoti ziko polisi za ujamaa?
Exactly. Na hasa baada ya kufa Stefano na Lisa. Na akisaini hizi karatasi, na ndio usalama wako wewe na mimi.
Jimmy, Daddy anazungumza issue iko polisi. Kwa hiyo huyu babu akishakujaza haya makaratasi yote itakuwa ni usalama wetu sisi wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hili.
Jimmy,
Basi.
uita daktari haraka.
Umefanikiwa kupata chochote huko?
Sijaona chochote mkuu.
Okay, sasa maelezo ni haya. Tuhakikishe maeneo yote yanakuwa chini ya ulinzi. Sawa? Kwa sababu lazima huyu atarudi tu hapa. Kwa hiyo kabla ya asubuhi awe ameshakamatwa tayari. Kama mtahitaji ulinzi wa ziada, tutaweka ulinzi wa ziada.
Sawa afande.
Okay?
Sawa.
Okay. Huyu mtu
Bwana, inaonekana kwamba amepuliziwa dawa yenye nguvu kali sana kufanya apate usingizi, na kwa sasa hivi hawezi kuzinduka. Sasa labda ningewashauri kitu kimoja, tufanye tunavyofanya sasa, tuweze kumkimbiza hospitali.
Mbona ni muda mfupi sana? Yawezekana ni mtu gani amefanya mambo kama namna hiyo? Inabidi tuwe makini sana siku nyingine, Jimmy. Okay, hakuna jinsi. Itabidi mpeleke kwenye zahanati yako, dokta. Namhitaji huyu mtu akiwa hai. Vero, Jimmy, kuweni makini kwenye safari hiyo mnayokwenda.
Okay. Cha kushukuru kwanza kikubwa ni kimoja, kwamba huyu mtu kwa kufika hapa kwanza akiwa salama. Sasa ningeomba kidogo mnipishe ili kidogo niweze kumpatia matibabu, ila nafikiri dakika si nyingi nitawaita na kuweza kujua labda kitu gani ambacho kitakachokuwa kinafanya nini kinaendelea. Sawa.
Stefano, inabidi tubadilishe uelekeo kuelekea hospitali sasa hivi.
Naam. Kwa nini?
Inabidi tuelekee hospitali sasa hivi.
Hivi kwani wewe ni nani na nani anakuwa anakupatia hizi taarifa za ujumbe mfupi katika simu?
Usijali.
Ha?
Utanifahamu. Utanifahamu, tungoja tufike huko tumwokoe kwanza mzee alafu tutajua tunafanya. Sawa?
Kwa hospitali sasa hivi.
Yeah, hii ni hospitali.
Hili jambo ni la kutisha na la kusikitisha sana. Ndiyo maana nikaamua kuita kikao hiki muda huu, kwa kuwa tunatakiwa tutoe maamuzi ya haraka kabla jua kutua.
Baba Askofu, ili jambo ni la kuliwekea kipaumbele sana, kwani kilichotokea kinaweza kuweka kanisa letu kwenye wakati mgumu sana.
Alo, police station hapo. Police station hapo. Mimi naitwa Dr. Adani. Yule mzee wa kanisa ambaye alikuwa anatafuta ameletwa hapa nani hapo hospitalini kwangu. Mazengo Road. Ameletwa na wahalifu hapa. Sasa kama mnaweza kuja nyie njoeni tu.
Smart boy.
Mimi ninachokushauri, Oh, Baba Askofu, samahani, ninaongea na mtu muhimu. Safi sana. Kama dokta ameuawa. Sasa mwambie Veronica na Maziko naye hauawe, hatumuhitaji kwa sasa. Na mkishamaliza zoezi hilo, hakikisheni mnatoweka mara moja eneo hilo kabla ya askari aliyowaagiza hawajafika hapo.
Sawa boss.
Haya, fanyeni hivyo. Samahani
Bila samahani.
Baba Askofu, mimi nilikuwa na shauri isiangaliwe sura ya mtu wala wadhifa, ili tutatue hili jambo, ndio tunaweza kulinda heshima ya kanisa letu.
Jimmy, kumetokea nini?
Daktari nimeshamuua. Nimemkuta akipiga simu polisi. Boss amesema Maziko awawe. Veronica, tumalize kazi tuondoke.
Uko chini ya ulinzi. Nilishakwambia msichana mrembo kama wewe inapaswa ukae nyumbani kwako na mume wako, sio ukae katika uhalifu na ujambazi kama huu. Sasa nakufyatua.
Stefano, tulia. Usijaribu kufanya chochote kile. Sawa? Tulia kama ulivyo.
Kweli?
Ndio.
Wewe unataka kufanya nini?
Stefano, uongozi wa kanisa ulitoa taarifa kwamba kuna jaribio la wizi tayari lifanyike. Hivyo mimi pamoja na Veronica tulichaguliwa kufuatilia jambo hili. So, take it easy. Kila kitu kitakuwa sawa. Okay? Sawa. Mzee, usijali. Ondoa hofu. Stefano pamoja na Veronica sio wabaya kwako. Tupo kwa ajili ya kusaidia. Na polisi watafika muda si mrefu.
Tuondoke kabla hawajafika.
Nipe taarifa za hapa kama una kumbukumbu yoyote ile.
Yule binti Veronica na Paul wale maofisa wa usalama, na yule kijana Stefano yule hana hatia, sio anahusika na tukio hili, lakini mtuhumiwa zaidi ni mzee Singano.
Ndio. Ndio.
Fuateni kwa haraka sana, yeye ndio anafanya matukio yote haya.
Asante. Kweli. Kweli. Ndio. Maurus yuko wapi?
Maulus yuko juu kwenye chumba chake.
Please. Wako wawili. Try. Yes.
Polisi wapi?
Stefano, karibu sana, umekuja kumsave mke wako.
Wewe ni mjinga sana. Wewe huwezi kushindana na mimi wewe. Eh? Tulia. Wewe huwezi kuzidiana na mimi. Unajifanya umekuja kumwokoa mke wako. Oh, Veronica.
Wewe ni mjinga. Unajifanya shujaa. Shut up. Morris, mwambie mzee kuwa masiku marehemu tayari.
Yes.
Nahitaji kujua yeye yupo wapi.
Hello, Dad. Yeah. Veronica amenieleza kwamba tayari mzee Maziku ameshafariki na iliweje Stefanos tuko nayo. Fanya haraka Dad. Yeah. No.
Veronica. Kwenda chini. It's your time.
Veronica, unafanya nini?
Shut up.
No. No, Veronica.
Polisi, polisi! Majambazi ameelekea baharini kule. Fanyeni haraka. Fanyeni haraka, ameelekea kule.
Fuata, fuata, fuata. Nenda, kuna gari yetu kwa juu, nenda kapumzike pale kwenye gari yetu.
Okay.
Stefano, mbona anapanda boat?
Twende tumfuate.
Hapana, kuna njia ya mkato, tutamkuta mbele. Stefano. Come, come, come.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Kabla sijafanya kitu cha ajabu. Weka chini silaha. Basi. Tulia. Tulia. Leta masiara.
Kwa sababu umeumia? Umeumia? Ah, pole. Shingo alright.
Katika kipindi cha miaka ya 90, miji ya Gisenyi na Kiangungu katika nchi jirani, kipindi ambacho nchi hiyo ilikuwa imekumbwa na janga la mauaji ya kimbari, miji hiyo ilikumbwa na tukio la kutisha sana ambalo halijawahi kutokea katika kila pembe ya dunia. Tukio hilo ambalo lilihusisha kuuawa kinyama kwa viongozi wa kanisa hili, kiasi cha kuifanya dunia nzima kupiga kelele ambazo hazikuzuia mauaji hayo ya binadamu. Walidiriki hata kuwaita binadamu wenzao mende.
Kwa hiyo kila mahali wanapoona mtu ambaye siye kabila lake ni sawa kama mende ambaye anahitaji kutokomezwa mara moja ili asiwe uchafu. Katika tukio hilo, kanisa lilipoteza viongozi muhimu sana. Ila kwa bahati njema kuna hazina ya kanisa ambayo iliweza kuokolewa na makasisi wenye imani katika kanisa na kufikishwa hapa kanisani kwetu. Hazina hiyo ilipofika katika mikono yetu hapa kanisani kwa ajili ya kupelekwa makao makuu ya kanisa Vatican, kulitokea majaribu kidogo. Kanisa lilitaka kupakwa matope kwa ajili ya watu ambao kwa yakini tulikuwa tukiwaamini sana, ila Mungu hakusita kufanya miujiza kwa jambo baya ambalo lilikuwa litokee.
Wewe unanitafuta kila siku, leo umefika mwisho wako. Kwa nini ufi? Kufa! Kufa! Leo nakumaliza. Nimesema na
Uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi. Simama juu.
Katika mchakato wa kuokoa hazina hiyo, wametokea mashujaa na kuliweka kanisa katika viwango vya juu vya uaminifu. Kama ilivyo kawaida, kila tunapotengeneza shujaa mmoja huwa tunaibua maadui zaidi ya 100.
Lakini siku zote mashujaa watakuwa wakiendelea kuzaliwa mpaka mwisho wa dunia. Kuwepo kwao ni sawa na mbio za kupokezana vijiti. Kila mmoja anapochoka na kumkabidhi mwingine, huja na nguvu mpya. Kwa hiyo sasa, mmoja wa mashujaa wetu tunaye hapa hapa kanisani leo hii. Ningependa ajisogeze mbele hapa ili atueleze kwa kina kila kitu na mipango ilivyokuwa mpaka kutufikisha hapa. Karibu sana Mzee Singano. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu zangu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli nitakachoeleza hapa kinatia uchungu sana sana sana. Mtu mashuhuri, mtu maarufu ndani ya kanisa kama Mzee Maziku na Stefano, na kutajwa kwamba ndio wasaliti wa kanisa hili. Lakini Mungu alikuwa nasi, Mungu alitupenda, na Maziku msaliti wa kanisa ameshauawa. Ninachopenda kusema ndugu zangu waumini, asije akatokea mtu yeyote akajidanganya kuja kusaliti kanisa, hilo zoezi lake halitafanikiwa kamwe.
Singano, acha kudanganya. Acha kudanganya kanisa na wacha kumdanganya Mungu. Wacha kudanganya waumini. Mimi sio msaliti wa kanisa hili na wala siwezi kuwa msaliti. Mimi niko mstari wa mbele kutetea maslahi ya kanisa na mali yake dhidi yako wewe unaifanya njama na mwanao, huku ukiwa ni kiongozi wa kundi la uhalifu. Misimamo yangu mimi ya kutetea mali ya kanisa kumekusababisha wewe kuniteka nyara na kundi lako na kufanya hata majaribio ya kutaka kuniua, jaribio ambalo muda mchache uliopita ulikuwa unalitangaza ukiwa na uhakika kwamba limefanikiwa, lakini katu kwa amri ya Mungu alikuweza kufanikiwa, ili leo niweze kutoa ushahidi hapa. Singano, msaliti ni wewe. Wewe ndio uliofanya njama za kuibia na kutorosha hazina ya kanisa. Lakini vijana majasiri akiwepo Stefano waliweza kuzima njama hizo.
Maziku, shenzi mkubwa wewe, unaweza kunisaliti kiasi hiki?
Hata njama zako za sasa hivi za kutaka kuniua hazitafanikiwa.
Tulia hivyo hivyo na wala usifanye mzaha.
Tulia hivyo hivyo Singano.
Mimi nina ushahidi wa njama zake zote. Huyu ndiye alikuwa mastermind wa kila kitu Kilichotokea hapa kanisani, kwa jinsi operesheni yake ilivyopelekwa, inaonyesha huyu ni mhalifu mzoefu.
Afande. Afande. Nataka kwenda kukojoa.
Wasemaje?
Nataka kwenda kukojoa.
Hakuna kwenda kukojoa.
Sasa mimi mkojo umenibana afande bwana.
Hakuna kwenda kukojoa.
Basi mimi nakojoa humu ndani. Nakojoa humu ndani, subiri.
Wewe. Wewe. Hakuna kukojoa hapa.
Sasa mkojo umenibana mimi nakwambia.
Hebu toka ukakojoe nje.
Legeza pingu basi.
Na hapa nina kibali halali kabisa cha kumpeleka mahakamani.
Weka silaha chini.
Subiri kwanza, subiri afande, nimeumia.
Yupo alistahili kuitwa shujaa wa kanisa, Stefano. Huyu ndio shujaa wa kanisa hili. Tumpigeni makofi.